Lakini natarajia hayo nitakayoyaona ni akina nani? Kama mwanadamu alhabibi, sisi ni binadamu bwana.
Kuna lazima kuna kidogo hata ka hofu.
Kahofu mwanadamu shekhe. Aiwa. Nikalala mpaka asubuhi shekhe, salama salimini. Nimeamka wale Arabu wamekuja asubuhi, mchana mchana. Kaniuliza Imran, kif shuf fi nam? Ambia la la. Ma shuf shay, sikuona kitu.
Yaani wanakuwa wanakuuliza.
Umelala vizuri? Naam zain. Ah. Subhanallah. Umelala vizuri? Unauliza mara mbili. Niambia alhamdulillah. Kashangaa. Basi yule mama nikamwambia kaa pale tena. Kampiga vitu tena. Mama kamezidi kupata shifa. Kaambia nendeni sasa, balaa bahati mbaya imefika siku mbili tatu nipande ndege nirudi Tanzania. Siku moja mbia jamaa yangu akaniambia Sheikh Imran fanya tena, nikamwambia ah, sasa mimi naondoka, waambie wa block ticket. Kuna muda mwingine wengine labda wanaona ah, mwache aende. Si nikaondoka nikamwacha yule mama, lakini sikumalizia huduma.
Lakini huna taarifa zake kwamba labda
Taarifa zake nilizipata. To be honest, yule mama badala wale kuona mimi walinipigia simu. Naambia Imran inakuwa vipi? Baada ya kuona yule mama zungumza kwa masikitiko, wale wachawi baada ya kuona huyu bwana akaja ni mwokozi, basi mimi nimesafiri, wakamaliza kunyuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Okay.
Nikufa yule mama. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Manake ulikuwa unakufa wewe unamtibia, lakini safari hii alikufa yeye. Na basi inshallah. Lakini
yule Walidi au yuko mzima mpaka sasa?
Walidi Walidi ni sasa nitaendelea kwa Walidi. Kwanza huku nilivyorudi huku Swek nikapelekwa kwa mama mwingine anaitwa, asimtaji jina. Yule mama amevimba begi ya hili. Jamani, sisi ambao tunamuomba Mwenyezi Mungu tunakutana vingi sana. Vingi sana. Subhanallah. Ya Rabbi, naomba unihifadhi, unilinde. Yule mama hawakuniambia na wenyewe, kumbe ukitibu pale naye unapata mabalaa. Kwani ndo wanavyotega. Nimeingia ile nyumba nikaanza kuona vibration kali. Nikamwambia Allah nipe utulivu. Nipe utulivu. Watu wanaotibu nawaambia jamani, mkienda nchini Oman msipendelee kwenda kwenye majumba, kaeni sehemu wawafuate. Utaenda kuumia kwa sababu kuna vijana walienda wakaingia kwenye nyumba wakatoka damu za masikio, walienda kutibu.
Ni kwamba nyumba zao wanakuwa wanaziweka vitu ama wanakujaribu wewe au ni namna ambavyo wao
Yani wakimroga mtu, wale watu kule Oman wakimroga mtu ataki mtu ule atibiwe. Na wanatega atakayetibu aende na maji. Na atakayeingia katika ile nyumba aanguke. Wanao wajue Qur'ani imeshuka kule. Imeshuka Arabuni. Kwa hiyo wataalamu sana. Alafu wenzetu wana pesa shekhe. Sababu kubwa mimi ninayotafakari, wale wanatoka wanaenda Gambia. Unajua Gambia kuna uchawi sana. Wanaenda Malaysia, Malaysia kuna uchawi. Wanaenda India, ushanielewa? Wanaenda kurogana huko. Wanakwenda Tanzania.
Tafuta uchawi wa kimataifa.
Uchawi wa kimataifa. Yaani pale unaenda kutibu uchawi wa kimataifa kwa sababu watu wana hela, wanasafiri na ndege. Sisi hapa Watanzania hatuna pesa za kutosha. Kwa mtu kusafiri na ndege kwenda Malaysia kwa ajili ya kutafuta uchawi sio rahisi. Lakini wao wanaenda Malaysia, mtu anaambiwa achinje ngamia 10, anachinja alhabibi. Chinja ng'ombe 7 anachinja kwa ajili ya mtu. Akiambiwa tena wale ambao bwana nenda kwa chawi gwiji liko sehemu fulani, Sheikh anapanda ndege anaenda. Kupoteza milioni 100 kawaida. Sasa wewe unaenda kumtibu mtu ambaye amegharamiwa milioni 100, shekhe. Sio masahara, ngamia 10 wamechinjwa. Kwa hiyo mimi nimefika pale, yule mama nikamwona analia, mkono unamuuma, maskini ya Mungu. Mkono unampita, kapelekwa India, wana hela. Kapelekwa India, karudishwa, kapelekwa wapi? Basi mimi nikavamia ule mkono, nikashika kile kidole. Kidole kinafanya hivi, nilivyokishika. Shika, nilipigwa shoti hapa. Sheikh, mimi sio rahisi kupigwa shoti. Sio rahisi. Kwa Allah alivyonipa neema, sio rahisi. Nikiona kuna jambo limenishtua, kwanza mimi naogopa kwa sababu ni nani walionishtua mimi? Kutokana na uwezo Allah aliyenipa. Sikashtuliwa pa, lakini watu hawajajua. Mimi ndo nategemewa kumhudumia na mimi nimepigwa shoti. Shoti imepiga umu. Nikaachia kwa subhanallah. Nilikuwa namsomea surati Yasin. Allahu akbar. Nikafikiria nikasema hapana. Siwezi kumwacha mwanadamu ateseke na Allah wewe ndio umenipa uwezo. Nikashika ule mkono tena. Kampiga yeye shoti.
Karuka kule. Subhanallah. Ngambia na wewe upate utakupata. Alhamdulillah. Basi mwisho wa siku ila uchawi ulikuwa ni mkubwa sana. Allahu akbar. Kashika ule mkono, piga dua za ajabu pale, kuachia mkono wangu wote una vibrate. Lakini nikautuliza kimya kimya. Ushaona ile hadithi ya Abu Nuwasi kuona kwamba kuna tundu kule, kuna mali, yule anaingiza mkono unakatwa na kisu cha, anamwambia chukua changu Sheikh, na wewe chukua cha kwako. Na yule anaingiza,
Yani manake unajikaza wanasema.
unajikaza na akashakatwa cha mala habibi, mimi siku nyingi nishachukua. Anakuja mwingine, ya habibi mimi ninacho. Wa mwisho anasema sheikh nimekatwa, mbaya, umekatwa kidole, mimi kiganja sina. Kwa na mimi nilivyotoka ule mkono, kwa sababu wale wananiona sitakiwi kuna nino, nikawa nimetulia. Sasa Waarabu ukifika kwao wanaleta chakula, wanaleta matunda, wanajua Waarabu tunachozungumzia, wanaleta gahawa, wanaleta tende, kuna vidude dude vitamu tamu, halwa. Sheikh lazima ule. Yaani mkishamaliza kuingia nyumba yote Mwarabu, salamu ya kwanza lazima viletwe vile. Lazima uchukue embe, tikiti maji, kuna matunda sio batikh yanaitwa kule, mnakula mengine umeona huko huko. Sasa kula mkono hautaki. Sio kama umepoza. Uko hivi shekhe, mimi nausikia unafanya hivi. Lakini nikiutoa hivi wewe huwezi kujua. Lakini mimi nikisema na uachie tu na shanaelewa. Kwa hiyo vishaletwa pale. Sheikh nawa, nikanawa. Kula, nikamwambia subiri nitakula. Akil akil, kula ni akil. Akil Imran. ليش ما تريد تاكل؟ اكل Imran. ان شاء الله. Sharif akil. Inshallah. Mtulia tu. Kikombe kukishika gahawa. Siwezi kuishika gahawa. Na mimi sipendi gahawa, nimwambia mimi nataka chai, Shai Suleiman wanaita. Taridi Shai Suleiman aywa arid. Haya. Sina chukua natetemeka. Nikachukua ile akugundua, lakini kaomba dua ule mkono kaushika, kaomba dua ukatulia, nikala. Alhamdulillah. Shekhe, matukio ya Arabuni ni mengi na ni mazito.
Ni pazito huko Uarabuni.
Pazito. Siku moja nimekaa usiku. Kwanza nikawa nimeshagundua, nikachukua apartment nikakaa somewhere Mabela pale mjini, nikarudi mjini, nikaona huko siendi blood, mimi nakaa zangu mjini hapa. Njoni siji huko. Siku moja jamaa mmoja anipigia simu usiku, habibi, njoo mimi, yeye anaombea. Nimeombea nimeshindwa. Njoo nakufuata saa 7 za usiku. Nikisikia huko mtu kashindwa, yani Arabuni ukisikia mtu kashindwa kumtoa jini, basi wewe usijiteke mbele mbele. Mimi nikafika kamkuta binti mmoja hivi. Fika cha ajabu shekhe. Yule jini ananiita Amran. Subhanallah. We umenijua? Umenijuaje? Naam Amran.
Na hamjawahi kuonana ama mfahamiana na awali?
Kwa mara ya kwanza simjui anijui. Mimi shekhe, Allah akanitambulisha kwa majini. Ukitaka kujua kama akanitambulisha kwa majini, wewe ambaye unahitaji mimi nikuhudumie, mpe namba yako mtu fulani. Afu yule mtu basi akitaka kunipigia mimi tayari ataanza kupata vibration woga. Yule jini kashajua. Sasa akaniambia Amrani, leo umekuja ama zako ama zangu. Sema mimi nishafika inshallah. Naenda kutawakkal kwa Allah. Yule jini muuaji, shekhe, majini wengi umani wauaji. Kaniangalia lakini nishagundua jini ananitafuta tena aniue. Sema huyu hawezi kuniua. Basi shekhe, niliomba dua kusema la ukweli. Nilitawakkali nikamuita Saidina Jibril alayhi salam.
Tumuita Jibril.
Piga dua nikamuita Jibril. Ya Allah, shushe Saidina Jibril alayhi salam. Ile jini anasema Amran bas. Bas, ni Kiarabu hivyo hivyo bas. Sema alinitukana, kaniambia wewe black dog. Yule Mwarabu alikuwa anajua Kiingereza. Black dog. Kalbu. Mimi kalbu, subiri utaona ukalbu wangu baada ya muda. Akasema hapana, wewe sio kalbu. Mimi ndo kalbu, mimi ndo black dog.
Amejirudishia.
Amejirudishia. Sikujua Amran, bas samee. Akamwambia sasa leo mama zako ama zangu utatoka, wewe ni paka. Yule jina alikuwa ni paka. Ni paka mweusi, black cat. Sio mwana mama nikamtibia pale yule jini akaangamia badala kumtaja Jibril alayhi salam.
Kwa hiyo Sheikh, matukio ni mengi, ni mengi, ni mengi sana sana sana.
Naelewa matukio ni mengi na visa navyo ni vingi, la hata hivyo jamii imekuwa ikipata shida.
Ndio.
Ikiangamia, unajua siku hizi watu wengi wanapata matatizo ao ya kiroho sana sana, uchawi, majini na vitu kama hivyo.
Sana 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 Yeah.
Ni nadra na ni mara chache sana kupata watu wa namna yako.
Ndio.
Wapo watu wengi ambao wanatibia, lakini kuna namna, kuna karma, sio kila mmoja anaweza kuwa nayo.
Sahihi.
Na kwa namna ambavyo umenisimulia, namna ambavyo ulivyokuwa umepokea, namna ambavyo umetibu, inatosha kujieleza kwa namna fulani kwamba kuna namna ambavyo Mungu amekunyooshea mkono wake.
Naam. Naam. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Namna ambavyo unasema.
Naam.
Jamii ya watu wengi wanasumbuliwa na hizi hasad, uchawi, majini na nini na vitu kama hivyo.
Ndio.
Pengine unaweza ukafanya kitu kwa ajili yao, wapo watakao kufuata pengine, lakini mimi ningependa kitu tuseme kama zawadi.
Ndio.
Bwana, tunapiga dua fulani ambayo hiyo itaenda kumsaidia yoyote ambaye atakuwa na shida hapo.
Naam. Na ili jambo nilikuwa umeniwahi tu Sheikh, na wallahi nilikuwa nataka niwape zawadi watu wote ambao watakuwa wanafuatilia chaneli hii na insha Allah taala wewe ambaye utajaliwa kufuatilia chaneli hii basi umemwona mtu wa Mungu, umemwona walii wa Mungu, umemwona mtu ambaye amepewa zawadi ya pekee na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la takiranna min al-ma'ruf shay'an, usidharau jambo zuri kitu chochote. Wallahi unapokuwa serious, leo nitakwenda kuwapa zawadi kubwa sana. Nitakwenda kufanya dua kwa ajili yako wewe ambaye umesibika. Watu nimegundua asilimia 99.9 watu wote wanasibika na maradhi ya kishetani, maradhi ya kichawi, sihiri zinawatafuna nafsini mwao. Na kuna watu wapo nje za nchi hawajui wapi wataenda kupata shifa, wataenda kupata nusra. Nitaifanya dua hii itakuwa shifa kwako na itakuletea nusra kwako, na wallahi thumma wallahi utamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala utakachokwenda kukiona hapa. Lakini vile vile usisahau kuandika komenti yako na kulike na kusubscribe ili inshallah channel yetu ifike mbali, na wakati anapokwenda kutupia video nyingine uweze kupata update mbalimbali za channel hii. Inshallah taala, kaa tayari na kwenda kufanya maombi, na maombi haya wallahi utashangaa tena ukisikiza maombi haya. Tafadhali kaa chini, alafu vaa headphone, weka masikioni mwako, angalia macho yangu sawa sawa, Macho yako angaliana na macho yangu na kwenda kufanya maombi haya, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kufunguliwa au tuamini. Utasikia kizunguzungu, unaweza ukaanguka chini, unaweza kwa uwezo wa Allah, unaona Kwa uwezo wa Allah unaweza ukaanguka chini, kwa uwezo wa Allah unaweza ukapandisha mashetani yakatoka, unaweza ukatapika. Yani shifa itakuwa kwako kwa uwezo wa Allah, sawa sawa. Aya, na nitakuhitaji useme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah wakati nasoma. It doesn't matter wewe uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe una dini, lakini mimi nitafanya maombi haya na insha Allah nitawakkal kwa Allah na utapokea muujiza wa Allah. Muujiza upo, kupona kupo, kupona ni kweli, sawa sawa. Aya, tuombe kwa pamoja inshallah. Tulia, tumuombe Mwenyezi Mungu. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ila hadaratil habibi al-Mustafa al-Fatiha min bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin habibina Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahadati warrahmanir rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa almalikul quddus salam Assalamu limu'minu limuhaiminu al-aziz al-jabbar al-jabbar al-mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwal azizul hakim. Ya wadud ya dhal arshil majid ya mubdiu ya mu'idu yaf'alu lima yuridu. As'aluka binuri wajhika alladhi mala'a arkana arshika wa as'aluka biqudratika allati qaddarta biha ala khalqika wa birahmatika allati wasi'at kulla shay'in la ilaha illa anta ya mukhithu khithna ya mukhithu khithna ya mukhithu khithna. Ewe uliumba mbingu na ardhi pasi na nguzo aina yoyote, ewe mfalme wa wafalme wote, ewe Bwana wa mabwana wote, ewe uliumba uhai na kifo, uliumba uzima na maradhi, uliumba kifo na uhai, uliumba mbingu na ardhi, uliumba bahari, miti na vingine vyote umeviumba wewe. Allah subhanahu wa ta'ala, nazungumza maneno haya, kila mtu akafikiwe na maombi haya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anayefuatilia video hii, basi ya Rabbi ukamwonyesha maajabu haya. Ya Rabbi, nakwenda kumwangamiza shetani huyu. Shusha nguvu za ajabu zishuke katika mwili wa mwana kaka huyu, mwana dada huyu, mwana mama huyu. Ya Rabbil Alamin, nenda kaonyeshe maajabu. Mionzi ya ajabu itatoka katika macho haya, mionzi ya ajabu itatoka katika mikono yangu Allah subhanahu wa ta'ala, mionzi ya ajabu itatoka katika mikono yangu ya Dhal Jalal wal Ikram, mionzi ya ajabu itatoka katika mishipa ya damu Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuomba kwa mapenzi yako na kwa utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala, nenda kaonyesha maajabu yashuke katika mili hii ya Rabbil Alamin. Nenda kafungue vifungo katika matumbo yake, nenda kaharibu shari katika moyo wa kiumbe huyu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rabbi, shusha mionzi ya ajabu ikachome, mionzi ya ajabu ingie katika kifua chake, mionzi ya ajabu ingie katika kichwa chake, mionzi ya ajabu ingie katika matumbo yake, mionzi ya ajabu ingie Allah subhanahu wa ta'ala, na destroy vifungo katika mwili wake. Fanya moto kachome katika mwili wake, fanya moto kachome katika mwili wake, fanya moto kachome katika mwili wake, fanya moto kachome katika mwili wake. Nar, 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 nar. Na muharibu shetani huyu, na muharibu na kumchoma shetani huyu Allah subhanahu wa ta'ala, na muharibu na kumchoma shetani huyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Kaf ha ya ain sad, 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 alif lam ra, alif lam ra, alif lam ra, alif lam mim, alif lam mim, ha mim, ha mim, ha mim, ha mim, nun, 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 waturi, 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 wadhariyat, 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 wannaziati, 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 wassamai dhatil buruj, wassamai dhatil buruj, wassamai dhatil buruj, wassamai dhatil buruj, wal asr innal insana lafi khusr, wal asr innal insana lafi khusr, wattin wazaitun, wattin wazaitun, wailul likulli humadhatin lumadha alladhi jama'a malan wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama narullahi al-muqada allati tattali ala al-afida innaha alayhim musada fi amadin mumaddada iza zilzalat al-ardu zilzala zilzala zilzala. Napindua matumbo, napindua matumbo, na adhibu shari katika mwili wa mja huyu, natoa shari katika matumbo yake, natoa shari katika moyo wake, na vunja vunja shetani aliyovaa katika mwili kwa uwezo wako na utukufu wako.
Rahmani Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. يا معشر الجن، يا معشر الجن إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wewe shetani, wewe unaniangalia hapo, achia huyo kiumbe, achia huyo mwanadamu, mwachie huyo mwanadamu, toka katika uzazi, toka katika nyonga yake, toka katika nyonga yake, achia maisha yake. Ukhruj, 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 ukhruj bi amrillah, ukhruj bi quwwatillah, ukhruj bi quwwatillah. Allahumma batal as-sihr min al-jinn wal ins, Allahumma batal as-sihr fi ala jasad insan, ala jasad insan, ala jasad insan, ala jasad insan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil al-aziz ar-rahim litunzira qauma ma undhira aba'uhum fahum ghafilun laqad haka al-qawla ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adhqan fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Allahumma rabbin nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqma. Allahumma rabbin nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqma. Allahumma rabbin nas adhhib al-ba's washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqma. Ya Rabbil alamin, kwa maombi haya watakwenda kustaajabu, watakwenda kushangaa. Mimi ni wali wa Allah, ni kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni sharifu. Allah amenipa karama na kipawa, utakwenda kuyashuhudia makubwa insha Allah taala. Usisahau kuandika comment yako ulichokisikia. Namba utaichukua hapo, utaiona katika kioo cha simu hii cha channel hii, na insha Allah taala, insha Allah usiache kumpa dua hii mwenzio na mwenzio na mwingine na mwingine, insha Allah aweze kunufaika biidhnillah. Najua mnasibika na imefanya maalumu kwa ajili yako wewe na kupenda kwa ajili ya Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh.
Naam Sheikh.
Nashukuru kwa dua kubwa.
Ndio. Ndio Sheikh.
Na naamini watu wangu
Ndio. Ndio.
wamepata hii zawadi na pengine kila mmoja kwa nafasi yake ataona matokeo kwa kupitia hii dua.
Inshallah. Tena sio matokeo madogo Sheikh, wallahi watastaajabu. Kuna watu watatibika kwa hayo dua niliyoisoma hapo, wataenda kuona muujiza mkubwa ambao utakwenda kugusa maisha yao inshallah.
Okay.
Watakwenda kufunguliwa na inshallah watakutafuta, watasema huyu tunampata wapi? Na inshallah watajua wapi nitapatikana. Na inshallah taala kwa dua hii kila mtu katika dunia hii, dunia nzima, basi atakwenda kufunguliwa kupitia dua hiyo niliyoifanya. Inshallah ni dua kubwa. Hiyo dua haipatani na uchawi wala mashetani. Wote wataangamia kwa idhini ya Allah kupitia dua hiyo tu, Sheikh wangu.
Amin Sheikh, mimi ninafurahi kwanza kwa hilo, kwa kuweza kuwapatia zawadi watu wangu, na mimi mwenyewe pia na imani pia itakuwa imeniponya kwa namna fulani.
Ndio. Ndio.
Na hata yule ambaye anayetazama pale.
Sahihi.
Basi kwa niaba ya wale na mimi nikushukuru sana na niendelee kukupa pongezi, lakini kukupa moyo kwamba usiache.
Ndio. Inshallah.
Yani wala usije ukakata tamaa, japokuwa hivyo kuna changamoto, kuna nini.
Ndio.
Lakini kama kweli umetumwa na Mungu kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, basi naamini watu wengi watasaidika kupitia wewe.
Hakika. Na shekhe, maanake umesema kama kweli umetumwa na Mungu, mimi hakika nimetumwa na Mungu. Ushahidi utaupata utakapotupia video hizo komenti, watu watakapopata hizo hali watajua mimi ni nani kwa idhini ya Allah.
Okay.
Yani hiyo dua niliyoifanya hapo, inshallah usidharau, wewe sikilize hiyo dua hapo, alafu utajua mimi ambaye nimeisoma hiyo dua, manake wewe hiyo ni kopi, utasikiza kopi na itakuathiri, utaona maajabu ya Allah kwa idhini yake, na utajua kwamba mimi ni mtu wa Mungu ama sio mtu wa Mungu.
Lakini hakika Allah amenipeleka kwenu ili muweze kusaidilika. Kwa sababu wa iyamsaska Allahu bidhurri fala kashifa lahu. Mwenyezi Mungu ndo anayetupa mitihani, ndiye mwenye kuiondoa. Kwa hiyo hii mitihani na dhiki ametuletea Allah na anatuletea watu wa kuja kutukomboa. Kwa hiyo ni miongoni mwao mimi inshallah.
Basi inshallah shehe, ni kushukuru sana.
Naam.
Bado vitu ni vingi.
Inshallah.
Tutakapokuwa tunaendelea kupata nafasi, tutazidi kukutana kwa ajili ya kupeana elimu na kusaidiana katika kukomboka katika huu ulimwengu uliojaa giza kwa sasa hivi.
Hakika. Hakika shekhe, nimalizie neno moja. Wallahi thumma wallahi, jamani, mnaumwa. Ulimwengu unatisha. Mimi maneno yangu ni kusema mtu mkimbilieni Allah. Uchawi ni mwingi, kampeni ya shetani ni kubwa, hamwezi kuelewa. Acheni ushabiki kusema kwamba mambo ya ushirikina tuacheni ushabiki. Watu wanaumwa na mnaumwa. Wewe unasema ushabiki umesibika. Hebu nenda kamlilia Allah, mkimbilia Allah haraka sana. Inshallah. Maneno yangu ni hayo Sheikh.
Asante sana Sheikh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.